Shule hii inaendeshwa kwa kufuata maadili na taratibu za kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini hatubagui dini kwa wanafunzi wala kwa wafanyakazi. Ndugu mgeni rasmi, mahafali hii ni ya sita tangu shule ianzishwe. Watahiniwa unaokwenda kuwatunuku vyeti leo walihamia hapa mwaka 2019 walipokuwa darasa la pili. Wavulana walikuwa wawili na wasichana alikuwa mmoja, jumla kuwa wanafunzi watatu. Idadi yao ilikuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka mpaka leo watahiniwa wako 44, wavulana 24 na wasichana 20. Jumla ya wanafunzi wote ni 344 kwa sasa. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilikuwa ikifanya vizuri kitaaluma katika mitihani mbalimbali ya majaribio, utamilifu na hata kitaifa. Kwa mfano, kwa darasa la saba kwa miaka miwili ya karibuni, mwaka 2022 watahiniwa waliotahiniwa walikuwa 43, wavulana 19, wasichana 24. Wanafunzi wote walipata daraja A. Hatukuwa na daraja B, hatukuwa na daraja C, hatukuwa na daraja D, wala hatukuwa na daraja E. Hivyo walipata wastani wa 271 ambao ulikuwa ni wastani wa A bora. Mwaka 2023 watahiniwa waliotahiniwa walikuwa wanafunzi 33, walikuwa 31. Wote walipata wastani wa A. Hatukuwa na daraja B, hatukuwa na daraja C, wala hatukuwa na daraja D na daraja E. Hivyo wastani ulipanda kutoka mwaka 2022 ambao ulikuwa ni 271 mpaka 273 na kupata daraja A bora. Kwa darasa la 4 mwaka 2023. Kwa mwaka 2023 darasa la 4 waliotainiwa walikuwa 38. Wavulana walikuwa 23, 25, wasichana walikuwa 13. Jumla kuunda 38. Hivyo wanafunzi wote walipata wastani wa A. Hatukuwa na daraja B, hatukuwa na daraja C, hatukuwa na daraja D, wala hatukuwa na daraja E. Wastani ulikuwa 269 ambao ni wastani wa A bora bora. Aidha, shule yetu inawalea wanafunzi kimwili, kiakili na kiroho ili kuandaa taifa lenye uwezo wa kujitambua. Ndugu mgeni rasmi, watahiniwa hawa wamekuwa wakifanya vizuri katika majaribio ya mtihani mbalimbali ya utamilifu wilaya, mkoa na kikanda. Hata hivyo, wamekwisha fanya mtihani wao wa taifa tangu tarehe 11 na tarehe 12 mwezi huu wa 9, na wameahidi kufanya vizuri katika mitihani wao. Mathalani, katika mitihani ya kanda ya Nyanda ya Juu Kusini uliohusisha mikoa ya Mbeya, Katavi, Songwe, Njombe na Iringa, shule yetu ilipata wastani wa daraja A. Katika mitihani na majaribio ya wilaya yaliyofanyika shule yetu ilikuwa ikifanya vizuri kushika nafasi ya kwanza kiwilaya. Aidha, wanafunzi waliandaliwa kitaaluma kwa kufanya mitihani mbalimbali na shule zetu zingine za God's Bridge, Tukuyu na Songwe. Ndugu mgeni rasmi, sanjari na mitihani na majaribio hayo, wanafunzi hawa walifanya mitihani ya tathmini 113 kuanzia Januari mpaka Oktoba.
Mitihani hii ilitusaidia kufahamu uwezo wao, maendeleo yao na changamoto walizokumbana nazo. Hivyo iliturahisishia kujua namna ya kuwasaidia zaidi. Pia walikuwa ni watoto watiifu na wenye kujituma kwenye kazi za mikono nje na masomo ya darasani. Ndugu mgeni rasmi, wahenga walisema ukitaka uzuri sharti uzurike, na jaribu huleta fanaka. Lugha za nyuso za watahiniwa hawa unaokwenda kuwatunuku vyeti leo zinaelezea matarajio ya matokeo mazuri.